Tatu, si ndio? Mnajua hiyo? Acha tu confirm ni 1T, tuangalie hii afternoon ya Spirit of Prophecy sasa. Roho ya unabii. Sawa? Eh, sasa hii ndio inafunguka bana. Hii ni hatari sana. 90 page 99. Nasikia kichwa kingine imeenda wapi? Macho kubwa bana, ndio hii. 90 Testimony volume 9 page 19 paragraph 1. Andika hivyo kwa simu ikuje. Haya, nataka kuuliza swali. Seventh Adventist wako na testimonies ngapi? Vitabu za testimony ziko ngapi? Sorry? 9, eh? Sawa. 9 volumes of testimonies. By 2001 Mungu alikuwa anatarajia laity, priests and the prophets wawe wameisoma yote. Utaniuliza hiyo baadaye, na usisahau kuuliza kwa nini nimesema hiyo. Na wewe ushasoma gani ngapi? Ushamaliza ngapi? Gani? Hata sasa kuuliza ulimaliza ngapi? Umemaliza kusoma gani? Juu kila kitabu inafika more than 500 page. 2001 pastors walitarajiwa wamemaliza kazi ya kusoma hizo vitabu. Hawa ndio walikuja wakauliza. Hawa. Hey, kuna mama ambaye ameandika kitabu kwa hii kanisa yenyu. Hey. Ameandika kuhusu hii kitu inafanyika Amerika. The Two Towers. The falling of the Two Towers. World Trade Center na gani? Na Pentagon, si ndio? World Trade Center na represent economy. Pentagon ina represent army. Sawa? Yeah. So, wacha tusome hii kwanza tujue kazi ya Waadventista. Wanakumbushwa in volume 9 ikiisha. How many volumes? 9. Utaenda usome page 11, sawa? Find out code yenye Mungu ametuwekea kama code 911. Amemaanisha ana maana gani? Sawa? Na record. Eh? So tunastahili kujua kazi ya watu wa Adventista. Tushaandika, tunaenda kuisoma. Tuombe. Naomba. Thank you Lord for Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo na jinsi ambao tumekuja mbele yako siku ya leo na wakati huu kwa huu muda. Tunaomba kwamba utujalie hali na utupe afya ya kiroho. Tutumie roho wako ili tuwe na kuburudika na tujue neno katika huu wakati ina maana gani. Na tunaomba ili tujue kazi yetu na jinsi ya kustawi juu ya msingi ulioiweka imara na thabiti. Nashukuru kwa wale ambao uliwatumia kuweka msingi huu, na tunaomba ili tuweze kujua huu msingi jinsi ilivyowekwa, kama ni ya thabiti ama inaweza ondolewa. Baba, tunaomba utupe nguvu kwa Roho wako, na tumeomba haya na tukaamini. Amen. Haya. So mtu asome hii. In a special sense, Seventh Adventists have been set in the world. Kwa njia gani? Special. Kwa njia ya utaratibu. Sawa? Watu wana Adventista wamewekwa katika dunia kuwa waangalizi, watchmen na light bearers, wale ambao wanabeba mwanga ya kumulika jinsi kesho inafaa kuwa, si ndio? Wanaendelea, hiyo ni prophecy. Inaendelea inasema, to them has been entrusted the last warning for a perishing world. Wao ndio wako na ujumbe ya onyo ya dunia, ya nchi ambayo inaangamia, si ndio? Nchi ambayo inaangamia. On them is shining wonderful light from the wide word of God. Kwao neno inaonyesha inamulika kama mwanga kwao Waadventista.
Haya, ikitoka wapi? Mungu, kwa Mungu, si ndio? They have been given a work of the most solemn import. Wamepewa kazi ambayo pali imetoka ni pali pa utukufu mwingi. Solemn, solemn, serious import, pali imetoka, import pali inatoka, si ndio? Niendelea. Hiyo kazi ni gani? The proclamation of the first, second and third angels messages. Acha tuone venye wao malaika wanaenda. Ukiwa na hii chart unaangalia wanaruka wawili na wanaisha hapa. Wanaisha, wanaruka watatu, wanaisha hapa. Mahani asubuhi nilifikisha hapo hapa. First angel message anamaliza kazi hapa. Naenda kuestablish hiyo. Wakati Ottoman Empire anakuja, malaika wa pili anatayarisha watu ambao wanaenda kutoa ujumbe wa malaika wa pili. Anaanza hapa, anaenda hivyo, anakuja hadi hapa. Naenda kuestablish hizi thoughts. Sasa huu malaika ambaye alianza hapa kazi, huyu alichukua watu. Baada ya kuwachukua akaonyesha kwamba yeye ni wa kweli kwa mahubiri ambayo hii ni si mahubiri, hii ilikuwa ni kutabiri, si ndio? Prediction ambayo iko kwa Genesis, kwa Revelation 9. Na ningeomba sana sabato moja tukuje hapa asubuhi tuanze na hii study. Hii ni historia 1 2 3. Na tangu asubuhi tumekuwa tukisoma tu hii. Na tuko kwa ya pili. 1 2 1 2, tuko tu hapa tukiona tukaona venye huyu ana empower kazi. First angel message, hii ni wimbo ambao tumeambiwa tupige. Sasa usijali ati sishiki, wewe tulia tu, nitarudia tu kenye nilianza nayo hata asubuhi. Sawa, sijui kama mmenotice. Zinarudiwa rudiwa tu. Na nikifika hapa tena nitarudia kitu. Lakini uwe makini tu saa zote. Sawa? Ni wimbo. Si wimbo inarudiliwa. Si ndio? Si Mungu amesema wale ambao hawajitii unajisi amewapewa wimbo, si ndio? Tutafanya hiyo study. Haya. So hii quotation inaendelea inasema the proclamation, kazi ambayo amewapea ndio hii. The proclamation of the first, second and the third angels messages. Amewapea kazi ya kuhubiri malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu ako hapa. Mbona tumesema hii Seven Thunders? Leo ni kusoma quotation. Wacha nimalizie quote inasema there is no other work of so great importance. Hakuna kazi ingine, shule, familia, kanisa, hakuna kitu ingine, ni first, second and third angel message. Na hapo ndo baraka iko. Nami nitaweka maji itanyesha kando yao kama mvua, lakini watakuwa kama mlima umeositiriwa, si ndio? Hiyo Ezekiel tulisoma. Ulisoma hiyo? Hizo verse tumesoma hizo ni za huu wakati. Uombe na hizo verses. Baadaye hapa tutasoma vitu yenye hufai kuomba nazo. Tutasoma kila andiko unasoma hapo, enda uziombe. Omba nazo. Sasa hapo niko serious. Ukiona nimeweka macho hivi kidogo zinatoka, ujue niko serious hapo. Soma hizo andiko, hizo andiko omba nazo. Mnanisikia vizuri? Na mkae serious. Hizo andiko tunasoma hizo, hiyo ndo mnaomba nayo. Ama Pope anaendelea kufanya kazi. Namaliza. Sinaona ali, sinakumbuka Ruto si ameenda wa kwanza akaongea pale wakati wa World what? Climate Change Forum. Implementation, kuziweka. Akasema mbona tunachelewa na hii Sunday law? Mbona tunachelewa na New World Order laws? Si tuzi implement. Mnakumbuka? Akasema CBC after kutoka hapa alikuja Kenya akasemaje? CBC haiondolewe na itoki, iko hapa to stay, si ndio? Sasa nyinyi simfikirie mjue tu. Na mwanzoni alisema ataitoa kabla ya campaign. Alafu sasa anasema iko hapa to stay, we are going with it. Kwa nini? Imesha confirmiwa huko. So saa hii inamaanisha watu wa Mungu ndio wameshajitayarisha. Kama hujitayarishi, uchukui nafasi ya kuchukua, sawa? Kazi ya Mungu isonge. Yaani watu wa Mungu kila mahali sasa washachukua step, wako tayari kupiga Hatua ya Sunday law. Hiyo tu ukisikia Mungu anawaruhusu waanze kuongea hivyo, Mungu ndiye anawaruhusu. Jua ashaona nami hebu soma Malachi chapter 3:16, sikia. Nami hizo siku. Tusikie tu hapo. Najua imani ni kusikia. Ukisikia basi unaweza enda kuomba. Imani na chanzo ya imani ni na kusikia.
Kusikia kuja kwa kusikia neno la Mungu.
Sasa ukisikia hiyo neno basi inamaanisha unaweza anza kuomba vizuri. Inaitwa ujumbe wa wakati. Unaomba na kulingana na ujumbe. Usiombe ati Mungu unajua wewe maisha yangu imekuwa hivi mbaya. Babu umenitayarisha. Ulinitayarisha nisimame wakati. Hizo shida ilikuwa inakufanya usimame wakati. Malachi 3:16. Inasemaje? Senda hadi 17.
Ndipo wale waliomcha Bwana
Ndipo wale waliomcha Bwana wakakaa,
waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza.
wakaanza kusemezana wao kwa wao, kundi vikundi. Hiyo ni subject pia tunaweza enda nao hivyo venye naenda. Endelea na tunataka tuisukume kidogo alafu ndio tuendelee na study. Ndio uone ni wewe. Twende.
Akasikia,
Akasikia Bwana akasikia, and the Lord heard.
na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake.
Tangu 1844 kitabu ambayo ilikuwa imefunguliwa ni ya dhambi na uzima wa milele.
Wa milele.
Vitabu ngapi? Mbili. Kuna ledger book iko na shida zako. Una shida ya appetite, uko na shida ya tastes za mavazi, uko na shida ya fashion inakugonga huku na huku. Imeandikwa vizuri, tutaifanya siku moja, tutakuja hapa tu study venye vitabu ya dhambi imeandikwa. Jina yake imewekwa hapa hapa juu. Alafu ikapigwa hivi rula. Hivi. Hapa wameweka appetite inakusumbua wewe aje. Unakula nyama. Hii nyama iko na damu inakuletea ugonjwa. Next, appetite iko hapa tu. Haya, next ni gani? Fashion. Unajua desires. Andika hapa desires. Desire gani? Trousers zinafinya, longi ziko hivi. Hapa kama unasema ameshinda hizi longi, ikawekwa X. Sasa imebaki tu hii ya juu. Dhambi next. Tamaa ya macho next. Inaandikwa kwanza, inaandikwa mingi huku. Ako na simu anaonanga hii, anaonanga hii. TV inamsumbua kwa hapa. TV kwanza, TV ball, football. Ameona hii league. Ako kwa hii league, hii league imemchukua how many hours? Wanaandika hours. 24 hours total. Yaani amekaa tu hivi plus another, wanaandika hizo hiyo hour ambayo kusema Mungu nisamehe hiyo hour yote. Itakuchukua, itakugharimu by the way. Hiyo ball unacheza nayo. Siku ya Sabato amewachana, unaandikiwa hapa amevunja amri. Ameshajua Sabato, yeye ni msabato ama yeye ni wa kweli. Wanaandika tu siku ya Sabato, wanakuja hapa wanasema yeye ni present truth. Hayuko serious. Dhambi yenye anafanya ndio hizi. Inaitwa ledger. That's why inaitwa ledger. Wana balance account. Unasikia ledger book? Sema ulinunua hii, ukauza hii. Hasara. Si mnajua hiyo kitu, hiyo hesabu. Sasa kila dhambi unapiga hesabu hapa chini, huyu haendi mbinguni. How many percent? 2% ndio inaweza enda. Sasa huyu jamaa anza kuongeza hiyo percent. Fika 80. By Sunday law inafaa iko 100. Alia tu tit tit 100 venye unaendesha gari sasa. Kila kitu ko tick, umesamewa zote, wakaifunga hiyo page. Ikakuwa cancelled hivi. Haya, Mungu akachukua kitabu kingine. Hii asha hii inaendelea mpaka Sunday law hii kitabu hii. Hii ndio kitabu shetani anaenda kuja. Pia yako nayo. Shetani alikuwa kuhani mkuu. Mkuu ambaye alikuwa anatembea katikati ya moto ya Mungu kwa mlima Eden. Unajua hii mlima Eden yenye walitengeneza Hawa na Eve na Adam ilikuwa ni upande wa east of Eden. Eden ilikuwa east. Eden si Afrika. Mungu hawezi haribu nyumba alitengenezea na akafukuza mpaka wenye wamekosa. Hangeharibu. Alichukua akaipeleka wapi? Mbinguni. Iko pale ka evidence. Kila kitu tumesoma kwa Biblia tunaenda kuiona hivi. Akaacha vitu kama dinosaurs akaacha pale. Sio watu wanagundua wanapata skeletons za Giants, wanapata skeleton of giant animals, ndio? The gigantic animals kama evidence ya the days of Noah. Nakumbuka, unaona hapo? Sasa saa hii kitabu ikisha hii inaendelea na iko next to kitabu ya uzima hapo. Sasa kitabu ya uzima inaandikwa hivi. Jina number 1, nani aliingia kwa hii kitabu? Adam.
Adam.
Si ndio?
Yeah.
Adam aliingia hapo. Hatujuangi kama mbona story ya Eve hatujaiona kwa SOP. Mi personally nimekaa chini sasa, huyu Eve alienda ngapi? Mpaka kwa Great Controversy sioni Eve. Anyway, acha tutang'ang'ana tuone.
Eve makosa yake mwenye amepepa chini Adam. Alitoka kwa Adam.
Unajua after sasa kukosa kila mtu alienda sasa peke yake. Si ni bibi na bwana, lakini ujue unafaa u repent. Kama na repent. Unaona? Sije mi personally hiyo hata nawapea nini assignment. Wewe tutafuteni tu. Let juu kuna mahali anasema kuna mwanamke mrembo anayefikia hivi. Mwenye anaonyeshwa kwa vision, hakuna mwenye ashaimfikia. So sijui nini ilifanya mpaka sioni story yake hapa. Mpaka ukiangalia kwa Great Controversy unaona Adam ndiye anaenda anachukua kayamba. Si kayamba, harp.
Up.
The harp of God yenye Mungu alimpea. Pale ndani ya Eden ndio sanctuary. Kila mtu alikuwa anaenda pale. After kufukuzwa, kila Sabato watu walikuwa wanaenda hapo kuabudu na kukumbuka maagano ya 10 Commandments. Eve alikosea commandment gani? Watu wa Stonathi. Yeah? Which commandment? Their stomach. Ama? Eh? Appetite. Appetite ilifanya avunje 10 commandment gani? Ya tisa inasemaje?
Do not
Hiyo ni ya kwanza alivunja. Thou shalt not bear false witness. Usipeane ushuhuda uongo. Alivunja gani? Commandment number 1 inasemaje? Thou shalt not have. Na ni nani ali before me, si ndio? Na ni nani alikuwa anamzungumzia kuhusu hiyo miti? Usiile hii matunda na siku utaila utakufa kwa haki. Nani alisema hiyo? Haya, mbona Eva anatukuja na mwingine? Hey, unasema aje sasa wewe? Alivunja hii. Akakuja na Mungu mwingine, anampea maarifa kuhusu hiyo 10 Commandment. Akamanipulate appetite, akapata weak point. Na Eva kufika hapa fast hivyo, Eva aliambiwa siku zako zote kaa karibu na siku zako zote.
Adam.
Siku yenye Eve alitoka karibu na Adam, shetani akapata kibali ya kwenda mbinguni. Baba, ulisema mwanamke asitoke kando ya mwanamume, na mimi niko hapa kwa sababu ametoka, na mimi ni mkuu wa uasi, na wewe ni Mungu wa hakika, Mungu wa sheria. Wewe unachea shetani mwenye anaomba. Nyinyi ndio mjui kuomba. Hii kelele mnasikia. Hii kelele mnasikia iko hapa. Ndio mapasa wanafaa kuwa wanakuwa hapo wanaombea kanisa. Mpaka uko hapo unasikia yeye uko mbele ya Mungu, anakuelekeza. Shetani anaomba anasema wewe ndio mwenye justice. Hii kitu unasikia justice hii. Justice court of law hii yenye unasikia iko hapo Supreme Court. Unaenda unafungua vitabu zote unaweka hivi. Jitetee. Hiyo ndio inaitwa justice. Shetani anakuja. Wewe ndio mwenye justice. Wa justice zote. Ametoka. Kataa tuone kama mimi nilikosea. Unajua akikataa ati asiende kumweka katika majaribio mengi, basi itaonekana alifanya makosa kumuumba. Baba, hukufanya makosa kuniumba. Mimi ni ule malaika naye zingira malaika wote. Anointing mwenye amepakwa mafuta, basi ulinikosea. Yaani yeye alifukuzwa mbinguni, anasema alikosewa. Kesi inaendelea mbinguni na sisi tumekaa kila siku hatujui nini maana ya ibada ni nini. Hii ndio maana ya tuko hapa. Hii kesi tunataka kuishinda. Sasa inakaa real, si ndio? Hizi vitu hatusomi tu ati sasa tunasomanga ati mila auto maana tunaanza kupingana tuna hapana. Wewe hiyo kitu yenye unapingana nayo, hii kitu itanisaidia aje kwa hii kesi? Juu niko na kitabu imejaa, hata zingine hata sijui nitakumbuka lini ba. Nitaikumbuka Sunday law ama nafaa kukumbuka saa hii? Ni saa hii, si ndio?
Yeah.
They cry and sigh, lakini Mungu anaenda kutupea roho ambaye atatukumbusha, atatuleta katika majaribu ambayo Itatukumbusha ile kitu tulifanya na tushinde. Kila mtu kwa hii dunia alishashindiwa na Yesu. Can you imagine? Kesi ilikuwa Adam amekubali. Sasa sikieni venye inaendelea. Eve baada ya pale kwa ile miti, anatembea tu akakaa sijui meeting na hiyo request ya shetani inachukuanga how long. Hizo meeting sijui huchukua how long, because kuna meeting zingine kadhaa kwa Biblia zinaonekana lakini inaendelea, kitu inaendelea hapa chini. So shetani akaambiwa wewe enda tu. Itabidi tu ameenda. Malaika akasema hapana, hii haitaendelea hivi. Tunafaa. Mungu akamwambia hapana, mimi niliumba Adam kwa mfano wa kesi. Kila mtu anaandika, anasoma, anasema kitu ameandika. Wewe unasoma hii neno hii, hii ndio court. Soma hii ndio constitution ya heaven. Inaandika tu hiyo maneno, inashuhudiwa na Gabriel na Yesu. Hiyo ni Daniel 10 verse 23. Sema hakuna mwingine anashuhudia hii Biblia dunia, nini mbingu mzima, ila mimi Gabriel na Mikaeli. Utasoma hiyo. Washahidi ni wawili venye imeandikwa. Baba anasema mimi nilimuumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu, haizi niangusha. Tumwamini kwa sababu hatukumuumba kwa kumforce, si ndio? Hatukumlazimisha. Sasa ni kiumbe ya kuchagua. Wacha chague maisha au kifo, iko kwa mkono yake. Malaika wakasema hapana. Baba, yani kitu umeamua tu. Hiyo ndio kesi inaendelea. Shetani alishafukuzwa. Anataka kuonyesha yeye ni nani. Tafadhali tu mpeni tu, nipeni muda, hamwezi mnielewa. Juu anasema mimi najua huyu Mungu ni mkali, nyinyi hamjui, mimi ndio nilikuwa hapo mbele. Yeye ni mkali na atawaua. Hii kesi lazima ni muexpose. I'm exposing your father. Sasa nakwambia ni kazi. Sasa Mungu akawa na kazi. Anaangalia Yesu, anajua Yesu ndio kafara alishaweka tayari kukomboa akikufa. Yesu mwenyewe hana habari kama Isaac. Isaac anaambiwa, we si tunaenda hivi, tunaenda kutolea Mungu kafara, sawa? Wewe. Baba anajua huyu hajui. The same same story. Unaona kwa Biblia. Hiyo ndio kesi inaendelea mbinguni. Waamini ama ongeza ongeza ama utoe toe. Shida ni yako. Maisha ya Abraham haikuwa rahisi. Ili Mungu afundishe hiyo kitu kwa Abraham, lazima amfundishe kimaisha. Aishi kama mwenye anatembea tembea. Ndio amfundishe, amwambie kesi iko hivyo. Umeishi kwa dunia kama stranger, alafu unazaa mtoto mmoja ya damu ukiwa 100 years. Sasa imagine venye utampenda. Hata unaweza kosa kumdiscipline, si ndio? Yaani alimpenda zaidi mpaka angeweza mwambia ndio kafara. Huyo ndio saa Yesu mbinguni. Yesu pia anatetea tu Adam. Acha nituomeni tu Mungu ionekane vizuri. Ana habari yeye ndo next kukufa. Haya, Adam akakaa chini akaona yeye ndiye anaweza before tufike hapo. Eve akaenda akajipata kwa miti, anaangalia, anashangaa hii miti. Hii miti si Mungu aliumba tu. Kuna kitu kingine alificha. Shetani akakuja. Akafanya agreement na nyoka. Agreement. Nyoka haikulaniwa bure. Hizi animals. Hebu soma Mark chapter 16. Mark 16. Soma usikie. Na mwingine afungue Revelation. Kwa tukayafungue. Na mwingine afungue Revelation. Romans. Romans 8:22 to 23. And then tusikie hiyo ya Acts 16 verse hebu anza na 15. The book of Mark. Mark. Nilisema Mark kwanza. 16.
16 verse.
Hey, soma verse anzia verse 15 mpaka 16.
Akawaambia, nendeni ulimwenguni mwote, mkaihubiri Injili ya kila kiumbe, kwa kila kiumbe.
Aha. Twende. Mukaihubiri kwa mbona si binadamu?
Injili kwa kila kiumbe.
Kuna watu wanasema oh, sijui oh. Sikia, hadi unahubiria ng'ombe, unahubiria paka na panya, wote unahubiria. Wanajua ni wapi penye Mungu alipea mnyama yote ruhusa kuanza kuongea.
Which book is that? Numbers? Balaam, eh.
Yeah, it is numbers.
Umesahau? Numbers
Numbers 22.
22. Si ndio?
Yeah.
Eh. Punda ikaanza kumuongelesha. Sasa Balaam, si unajua wewe ni boss. Sasa mimi nikienda hivi, si unafaa ujue tu mimi naendanga tu hivyo venye umeniambia. Au kama zinapiga hivi kona. Sijiulize hiyo swali. Punda mpaka inamwambia tumia reason. Hata mimi niko na hii reason, sasa tu reason. Punda imeruhusiwa na Biblia inasema malaika alimfungua mdomo. Si ndio?
Yeah.
Sasa tu hao wanaambiwa waende wahubirie kila kiumbe.
Kiumbe.
Sasa hivi tunachukua Biblia literal. Hii kesi ni literal. Usidhani ati ni jokes. Ni literal. Si Kenya sasa mashetani watashuka hapa ndio sasa tunaona hii Bible ilikuwa really hivi kumbe. Watashuka hapa. Wanasema hao ndio Paul. Mimi ndio Abraham. Nimekuja.
Yesu atongareni.
Sasa mashetani wamekuja, wana glow, wana shine, wanasema wametoka mbinguni. So wewe na wewe Biblia yako inakwambia mtu amekufa aongei, sasa hiyo ni shida yako. Kesi inaanza hapa ikiisha. Inaitwa overwhelming surprise. Hiyo ndio kitu kingine unasoma kwa Spirit of Prophecy. Inasema dunia haiko tayari for the overwhelming surprise. Malaika waliofukuzwa wote wanakuja kuimpersonate kila mtakatifu aliye kwa Biblia. Shetani mwenyewe ana impersonate nani?
Yes.
Yes.
Barikiweni, barikiweni, barikiweni.
So tuseme teacher, kama ule wakati nani anaitwa Saul alienda kwa mganga.
Anakuja.
Mganga si alimletea nani?
Akamuitia mganga, anamuitia Samuel.
Samuel.
Anasema aje? I saw someone like a God. A God, naona mtu kama Mungu.
Ago. So they will come like that.
Nasikia ujanja.
So mashetani wataimpersonate
Watakatifu wote.
Mashetani wanakuja kumpa wote. Wejitayarishe.
So
Na ujitayarishe na maandiko, si maandiko, maandiko.
si andiko.
Si andiko tu. Mpaka dada yake anasema uko tayari kukataa kitu unaona na macho yako hivi? Uko tayari? Kenya unaona na macho na unasikia na masikio hadi unaweza guza. Sema hii ni serious bwana. Sasa vile wanakuja hiyo ndio sasa wanaongoja tu watengeneze njia. Na Waadventista ndio wamepewa hiyo kazi. Wamepewa kazi ya kusimama na kuandaa dunia kwa kinachokuja. Inaitwa Third World War. Nasikia kuna war nyingine hadi wanasimamisha ya Ukraine, wanasema tulieni, hii si vita tunataka. Hii ni mchezo mnafanya. Tulieni kwanza. Wanaangalia mbele. Sasa hiyo ndio tune nilikuwa nataka kwa hii kanisa. Watu wajue wako kwa kesi. Kesi real. Eve akaona matunda akamwambia, akaona nyoka anacheza na matunda na mkia. Si akaanza kujiambia, si Mungu alisema kitu yote inaweza shika, hata machungwa inaweza kufa. Hebu fungua Genesis 3, sikia 1, sikia verse 2. Anajiongelesha kwa akili na shetani anaangalia sura yake, anaona oh, huyu jamaa anapenda hii matunda. Anataka kujaribu matunda. Wacha nimuendeleshe hii story. Verse 2. Naam, hebu sikia verse 2 venye naanza. Genesis chapter 3 verse 2. Sikia.
Mwanamke akamwambia nyoka.
Ah, ni verse 2. Hebu anza basi verse 1 tuipate mbele. Oh, hauna hiyo verse 2.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
Ehe. Ehe.
aliowafanya Bwana Mungu.
Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke ati,
Hapo. Unasikia venye ameanza?
Ati
Eve anafikiria tu.
hivi ndivyo alisema
Nyoka akamwanzia ati. Unaona? Anaendeleza mawazo yako nayo.
nataka nikupata katika mawazo yako.
Sasa we leo ujue ukikanga hivi uko kwa nyumba na uko na mixed multitude wale ambao wanakula nyama alafu wanakupata unaangalia nyama. Ataanza tu na wewe hivyo. Si nikuonyeshe. Kitu inakwambia hii nyama nikionja siwezi kama. Si ni once tunaonja tu. Si nikuonyeshe basi. Yaani nani kama unafikiria hiyo ndiko hapo. Kesi real. Na dada wetu anasema hiyo ni as if Satan read her thoughts and he is not allowed to enter in our minds. Anaona suggestion yenye unapeana, anaona import yenye uko nayo. That's unasikia Mungu aliambia Aaron usilie. Nikiona aambia Aaron, anaambia Moses, aambia Aaron asilie wala sitarua mavazi yake.
Ajili ya hawa watoto nimewaua hapa. Kwa nini? Akililia watoto anaonyesha Mungu ni mbaya na hiyo dhambi ni mzuri. Hivyo. Nani tena waliuliwa? Wakaambiwa wengine wasilie.
Kora.
Abirama nako watoto wote watoke kwa hiyo camp, wanataka kuingizwa huko ndani. Hata hawakuambiwa wanataka kuuliwa. So sympathy with sin, suggestion of sympathy, suggestive looks. Satan anasoma hizo. Kuna vision nyingine iko kwa early writing inasema dada wetu aliogopa kuongea farm, akawekwa kwa vision, akaonyeshwa Dark Ages Church. Dark Ages Church what sura iko straight. Na wako na damu. Kwanza akaona damu, aliona black ni kama matope, wamejipaka matope. Kufika karibu akaona ni damu, stained with blood. Mtoto mmoja akamkujia, akampanguzia damu. Kaenda. Mtoto wako serious kwa uso. Wako serious. So kuna kitu inaitwa sim, wanaangalia face yako. Oh, okay. Okay. Hebu mletee suggestive things. Anza kupale, kuna kitu inaitwa kupalay. Kupalay with sins. Kupalay with sin. Unabembeleza dhambi. Ah, wacha tu itulie tu. Ipo siku hii kanisa nitatoka tu. Sawa? Kukaa kwa kanisa tu fulani yenye unaona hapa na enjoy enjoy kidogo, lakini kweli tu ndio hii. Kuna siku itafika tutatoka kwa Mercedes. Sijui umeshasikia hizo. Hizo shetani anaangalia, anakukeep busy. Ako na record ya kila saint asifa kuna mwingine. Pia yeye. Sasa hiyo siku ya Sunday law anakuja na vitabu zake personally kwa saints. Sasa wewe saint unasema wewe ndio saint. Wewe ulifanya hii, hata unajua, unaona tuko na record hadi tarehe. Kuna wachawi fulani fulani wameingia SDA wakachange, wakachana na uchawi, wanatoboa siri, wanasema hao ndio wako na record ya wale ambao wanaishi. True census 1 2 3 4, wanajua ni namba ngapi, wanajua ni wangapi wako kwa hii dunia, wanajua kila mtu anafanya nini. Kesi iko mbinguni. Hii kitu ni real. Na wanasema Mungu anafuata sheria, afuati feelings. Ni Mungu nisaidie, nisamehe tu. Ah. Correct njia yenye huko, kuja kwa hii njia ndio ulie usamehewe venye ulikuwa unafanya huko. Hapa. Baba nipe roho nisimame vizuri sawa. Nasema nimekupea roho sasa mwanangu. Usikose. Hakuna kulialia. Sijui feeling hiyo, achana huko. Toka kwa hiyo barabara kuja kwa hii barabara. Unasikia? Simama kwa barabara ya haki. Hapo ndio utashika feeling ya Mungu. Na Baba nimekosea na ile ilikuwa ni njia mbaya. Nisamehe. Na hakuna muda, nipe nguvu kwa haraka na kwa upesi. Hata chelewa. Hiyo ndio feeling ya Mungu. Hao ni wachawi wanazungumza. Haya, ushaisikia mtu ameenda kwa mganga? Kesho rudi. Haya, wewe kesho rudi saa 5. Rudi saa 5. Unajua anakuambia rudi saa 5 kwa nini? Au mashetani wamemwambia huyu kesi yake tunaenda kuulizia kwanza. Huyo mwenye ameulizia story, mambo yake tunaenda kuulizia kwanza. Saa 5 akuje. Tutakuwa tumeshaiuliza hiyo swali. Bwana Yesu, Mungu uko mbinguni. Hako na makesi zinaendelea yenye ziko na yenye inakungoja. Mganga anakuambia rudi kesho saa 9. Shetani wanaenda huko kuuliza swali. Baba, huyu amekosea. Wanaenda wanakuchunguza, wanakuja na swali ili wakukujie kwa nyumba. Wanatafuta makosa. Mashetani wanaenda mbinguni. Nasikia sijui Peter na Paulo walikuwa wanaenda saa 9 kwa kanisa, si ndio? Hizo ni kwa wakati wa kafara. Lakini sasa hiyo wakati wa kafara, Jews bado wanaendelea na hiyo mambo ya kafara. Wanaenda kuhubiria huko. Kafara iliisha. Sasa wewe kwa nyumba yako unasikia kuna ubani anapewa kila asubuhi. Hiyo ni Revelation 8 verse 3. Kila asubuhi anapewa ubani mingi. Hebu soma hiyo verse 3. Ufunuo 8. Unajua tunaenda na mambo ya imani, mambo ya imani inayofanya kazi, na tunaenda kwa maarifa. Hii unaona tunasoma hii ni maarifa tu. Hii maarifa unaweza kuwa nayo na una upendo inayofanya kazi na imani itakosa kukusaidia. Hii kae nayo, lakini kitu ya muhimu ni hii kitu tunazungumza sasa. Hii ndio sasa center heartbeat ya Biblia.
Ukishaijua wewe jua tu hii wimbo sasa. Hii ni wimbo unafaa kuwa nayo kwa hii barabara yenye tunazungumzia, sawa? Na utakuwa sawa, utakuwa wima. Hapa mbele sijui kwa nini hamuoni hata pesa imepotea, inaanza Mungu hata imtingizi. Unajua ni kwa nini? Dunia inawayawaya kwa sababu wameiasi amri, si ndio? Full stop. Haendi na feelings. Mulie, mkonde, mkufe, yeye ako tu. Anangoja hiyo sheria yake irekebishwe. Ikirekebishwa, mwanangu alikufa juu ya hii sheria. Hebu kila malaika aende hapo, alinda hao watu wamesimama kwa hiyo sheria. Rules, very simple. Simama tu kwa rules, usisimame kwa feelings. Rules. Nyanyanga amekufa na ni siku ya Sabato naenda kuzika. Hey, we, mimi ni msabato bana. Wenye waliokufa wajizi na umeenda. Huyo ni Yesu. Ako hapa duniani. Sermon ya kwanza, ukisikia sermon ya Spirit of Prophecy inasema hata kwa mission usikie mtoto wako amekufa usiende. Hiyo ndio mission uliitiwa hapo. Ikiisha ndio ufikirie hiyo mambo ya kwako.
Kama Yesu wakati ule ndugu zako wanakuita.
Serious. Hizo ndo kesi ndogo ndogo unashikiwa nayo mbinguni. Unashikiwa nayo mbinguni. Shetani anasema, Baba, umesema sheria yako ni ya haki. Na milele mpaka milele. Unaona penye ilitoka ninaenda. Ona huyu. Sasa yani anakuletea kazi kesi kubwa na kitu kidogo ulifanya mpaka unaweza jianza kujitetea. Mungu, si ni kesi kidogo tu. Au ulivunja sheria. Kesi imekushinda hiyo. Ah, soma hiyo Revelation 8. Inasemaje?
Malaika mwingine akaja. Akasimama mbele ya madhabahu.
Mbele ya madhabahu, hiyo ni 8. Sawa? Tuta connect kila kitu. Tuendelee.
Mwenye chetezo ya dhahabu.
Tuende.
Akapewa uvumba mwingi.
Akapewa uvumba mwingi.
Ili autie pamoja na maombi.
Ili autie pamoja na maombi. Twende.
Ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Ya watakatifu Twende.
Na moshi ule uvumba ukapanda mbele za Mungu.
Alafu
pamoja na maombi ya watakatifu. Kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitoa kile chetezo.
Ngoja, sasa tunaambiwa maombi kwa hapa kwa hii inaitwa cheketezo, si ndio? Hii inasonga, lakini ako wapi? Altar. Hajaingia hapa. Hapa. Revelation 8 ni apostolic times. Ministration of holy place. Huduma katikati ya mahali takatifu, si ndio? Si patakatifu, patakatifu, patakatifu hapa. Protestants, Church of the Apostles, hii kanisa ambayo ilitupea sisi wa Adventista ujumbe. Wanaitwaje? Philadelphia hapa. Brotherly love. Si ndio? So kwa ufupi hapa kuna ubani mwingi ya jioni na ya asubuhi. Unajua kwa nini? Yeah? Hebu tuingie kwa Danieli 9:25 usikie. Soma 27. Alichukua hii system ya earth, ya earthly sanctuary, akaiweka kwa heavenly. Yeye ndio high priest. Kila ambayo tulikuwa tunaona hapa earth, ikiwa hapa na hapa ndani, ndio ilienda mbinguni. Yote Ark of the altar of burning incense kwa mbinguni. Maombi ya watakatifu wote, family prayer, family prayer. Ukineglect ubani yake ilichomeka tu hivyo. Maandikwa imeisha. Hizi vitu muende mtafute kwa Spirit of Prophecy. Unaandika tu notes, unaenda utafute. Ziko. Maombi inaenda na ubani kila siku. Na hiyo ubani si ubani unaona kwa dunia. Ubani ni tabia ya Yesu. Huyo malaika ni Yesu ako hapa. Ni manukato ya tabia yake. Hakuna anayeenda kwa Baba. Hakuna. Kuna yote anaenda kwa Baba bila Yesu. Hiyo ni John 14:6, ndio? So hapo kuna ubani. Anasema aje? Tulikuwa tumefungwa nini? Danieli 9:20, soma 27.
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja.
Twende.
Na kwa nusu ya juma hiyo Ataikomesha sadaka na dhabihu.
atafanya nini? Yesu wakati anakufa kama kafara ya kweli sasa ya mbinguni, anakomesha sadaka ya na dhabihu
na dhabihu na
Hiyo point shikilia hapo. Yesu anawachilia kazi ya atli ya makuhani hapa duniani, anaiwacha, anawachisha kazi, anachukua kazi, anaenda nayo. Hebrews, enda kwa Hebrews chapter 4 verse 1 na uende mpaka 3. Waibrania, alafu ruko uende verse 17 na 18. Anza Hebrews chapter 4 verse 1. Sikia. Unajua lazima tujenge imani.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Hebu kidogo. Ni chapter 4, si chapter 4, chapter 3, chapter 2, chapter 2, chapter 3, enda chapter 3 verse 1 mpaka 3.
Kwa hiyo ndugu watakatifu, wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
Hiyo. Unashiriki mwito wa wapi?
Wa mbinguni, Mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu
Sasa ufanye nini? Mtafakari sana. Kwa nani? Mtume na nani? Kuhani mkuu.
Wa maungamo.
Hapo ndo unaangalia ya nini?
Maungamo.
Maungamo. Maungamo ni kuungama dhambi ama ni kuungama nini? Si ni ku witness truth, si ndio? Confess truth, si ndio? Confess truth. Tuko na kazi ya kuconfess, kuungama kweli. Endelea.
Maungamo yetu Yesu aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu.
Twende. Kwa nini ameleta Musa? Hii sanctuary ilitengenezwa juu ya nani? Nani alikuwa patron?
Ni Haruni.
Patron, si high priest. Nani alikuwa anaambia Aaron sasa vaa hivi? Nani alikuwa anamwagia Aaron? Musa. Moses alikuwa type ya Christ, antitype. Christ ndio antitype. Musa ndio type. Musa ni mfano wa Yesu. Yesu ndio hakika ya ule mfano. Umeelewa? Sasa huyu Yesu ameingia hapa ndani na yeye ndio Aaron, yeye anafanya kazi kama Moses. Kila kitu kwa hapo. Old Testament done. Kafara yote inatolewa hapa asubuhi na jioni, imeisha. Yeye ndio kafara inayoishi. Na uvumba inasema uvumba wa nini? Ile verse ulikuwa umesoma hiyo, hebu soma. Baada ya nusu wiki, nusu ya wiki alikomesha nini? Danieli 9.
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja.
Twende.
Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu.
Ataikomesha sadaka na kwa English inasema he shall cause the oblation to cease. Kabla hapo, in the midst of the week.
The midst of the week he shall cause the sacrifice and the oblation to cease.
Atafanya sacrifices, kafara zote ziishe, oblation hiyo watu kwenda kuomba asubuhi ndio inaitwa oblation. Sawa? Kwa mfano Luka 2. Usikie Luka 2. Soma kutoka 3 hadi 5. Usikie kulikuwa na oblation. Maombi kila asubuhi na maombi kila jioni. Twende.
Watu wote wakaenda kuandikwa. Kila mtu mjini kwao.
Twende.
Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti.
Oh, hiyo ni ile ya kucount kura. Hatutaki ya kura. Enda kwa chapter, inafaa kuwa chapter 5, si ndio? Inafaa chapter 5 kweli? Hiyo ni ya kura, sitaki ya kura, nataka hiyo ya kafara. Ni chapter 1. Chapter 1. Samahani. Chapter 1, 1, soma 1 mpaka, soma hiyo 6 mpaka 5. Sorry, 3 mpaka 5. Nilisema 3.
Nimeona vema.
Nilisema 3 mpaka 5, lakini chapter 1.
Nimeona vema mimi nami. Kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo yote hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa utaratibu. Kwa taratibu.
Soma tu kwa haraka. Soma verse, samahani kwa hizo verses. Kuja kwa verse 6 na mpaka verse 10, 6 hadi 10. Sikia.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu.
Huyo ni nani na nani? Zakaria na Elizabeth. Si ndio?
Luka 1:6 hadi 10. Teremka andiko sasa.
Wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hata hawana mtoto.
Twende.
Maana Elisabeti alikuwa tasa.
Alikuwa tasa.
Na wote wawili wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya kuhani.
Akifanya kazi ya Hiyo ndio kitu tunataka tusikie, alifanya aje?
kuhani. Katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu.
Okay, ilikuwa ni siku yake ya kufanya hiyo kazi, utaratibu. Twende.
Kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani. Kura ilimwangukia.
Kura ilimwangukia, ni yeye ndiye anaenda kufanya kazi.
Kuingia katika hekalu la Bwana ili Kufukiza uvumba.
Twende. Ili kufanya nini?
Kufukiza uvumba.
Ilikuwa ni siku yake, si ndio? Haya, twende.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje ya
Akifukiza uvumba, mkutano yote iko nje. Wakifanya nini? Wanasali. Hiyo ndio kitu Yesu anafanya huko juu mbinguni, asubuhi na jioni, kila mahali. Sasa hiyo kumaanisha ikifika asubuhi, ikitufikia hapa, kafara nini, uvumba bado inaendelea kufukiza, si ndio? Asubuhi ikifika pale, kafara ya wale, yaani ikikupita ni hivyo inaenda. Sawa, sasa kitu ya maana sana ya maombi ni kukana dhambi na kushinda dhambi. Kuosha nguo, mavazi iwe safi. Usiwe hata na doa moja. Tusiwe na doa. Tung'ang'ane tu. Na tukija tunaongeza maarifa. Tunasonga tukisonga, sawa? Tunaongeza maarifa tukiweka katika kazi. Na Mungu wetu atatusaidia, atatujalisha na amani. Haya. Sasa tunarudi sasa. Kesi inaendelea na hiyo story ya Adam na Eve tutaiendelea. Yote. Hiyo kesi ni serious, inaendelea kila siku. Imeshika waganga hapo, ukijua siri uko sawa. Imeshika wachawi, waganga, warogi wote. Hadi wanajua ule mwenye wasoma bao. Hadi wasoma bao wanaangalia tu watu, wanajua huyu siko free kumuongelesha, naona huyu kichwa chake imefunikwa, huyu siezi. Anaona huyu, hebu leta mkono wako, anamuingiza box na anamuingiza kwa hizo giza. Hizo njia za giza. Kuangalia tu anaona huyu hajafunikwa, huyu amefunikwa, huyu. Fanya upesi, naja kwa upesi. Naja kwa upesi. Usipatikane aje? Ukiwa? Usipatikane ukiwa uchi. Sizo ni maandiko. Hapa mmeogopa sana. Hiyo ni maandiko inasema usipatikane uchi. Tembea ukijua umejifunika katika neno. Twende kwa Isaya 2. Anza verse Isaya 2.
Na itakuwa katika siku za mwisho.
Ngoja, hiyo ni verse ngapi? Ngoja, hiyo ni siku ya mwisho, tunasoma vitu za siku ya mwisho. Mzuri ameisoma, lakini tuende kwa verse 6. Uendelee mpaka verse 10. Usikie mambo.
Maana wewe umewaacha watu wako.
Ehe, amewaacha. Kwa nini? Wamemwacha wa kwanza. Alafu sasa yeye ndiye anawaacha. Twende.
Nyumba ya Israeli.
Twende.
Kwa sababu wamejaa kawaida na mashauri.
Acha niulize swali. Hiyo si ni ujumbe wa wakati? Ama mna habari? Mnajua? Wakati Waadventista waliingia kwa agano, watu walikuja wakaingia kwa agano, walitoka Misri, Egypt, wakaingia land of Canaan, wakaingia in the wilderness. Sasa hapa tunaongea kiroho. Sasa fungua macho na fungua akili usikie. Si mnasikianga, si huwa mnasikia in the time of dark, in the dark ages, wakati walikuwa Misri, kanisa ilikuwa kwa mateka, wakatoka. Wakati Israel ilitoka Misri, walienda wapi first? Okay. Wakati Musa alikuwa anaomba Farao, alikuwa anamwambia Mungu amesema waende kutoa wapi kafara? Wacha tusome Ezekiel, Exodus. Exodus. Hebu angalia, anzia chapter 3. Exodus, tafuta hiyo andiko.
Haya. Hebu enda kwa Exodus chapter 3. Verse, anzia verse. Nataka penye sasa anasema tole kafara hapa. Oh, mighty hand of stretcher. Umeipata? Acha niitafute hapa. Soma hiyo verse 18. Kutua hapo. 3. Anza 3. Penye kab... Yes. Nyinyi ndio mko hapo.
Nao watasikia sauti yako.
Aha.
Nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kuhani mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Basi sasa tunakuomba tupe ruhusa twende mwendo siku 3 jangwani.
Mwendo wa siku ngapi? Waingie jangwani, alafu
ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu.
Ili wamtolee dhabihu. Wapi? Jangwa? Jangwani ndio unaona hii Feast of Tabernacle iko hapa mbele after atonement. Baada ya atonement kuna tabernacle. Hata kujitayarisha kwenda jangwani. Na jangwani unaenda kama umetii hiyo sauti, sawa? 7 last plagues ndio inafanya unahama. Unaenda in the wilderness. Sasa hivi unajiandaa tu. Mungu anataka 144. Hiyo namba ikiwa ready, kazi inaanza. Turudi kwa Mika usikie. Alafu tuendelee na penye tulikuwa. Hiyo Mika ilikuwa 3:16, sasa tunaendelea tumalize, si ndio? Nao walikuwa waliomcha Bwana. First angel message, fear God. Waliosikia hii message. System imetoa msingi. Isaya inasema wamekuacha nao umewaacha. Maana tuko na maandiko mbili tunarudi. Anasema tumche Bwana, si ndio? Hivyo ndio wenye na connect. Amesema mcha Bwana na Isaya anasema umewaacha kwa sababu watu wameacha msingi, si ndio? Haya. Wameacha msingi, Mungu akawaacha. Lakini kuna wale ambao wamebaki kwa msingi. Haya, Mika, si Mika, Malachi. Malachi 3:16 inasemaje? Najua nimefikiria nikaona hii historia tunajua tu, lakini kuna vitu ambavyo tunafaa tujue kabla sikiishi. Kitu ambayo inatutia nguvu. Sikia hiyo inasemaje? Malachi kabla Matthew hapo nyuma.
Nasema.
Inasemaje?
Ndipo wale waliomcha Bwana.
Ndipo wale waliomcha Bwana
waliposemezana wao kwa wao.
Waliposemezana wao kwa wao.
Naye Bwana akisikiliza akasikia.
Bwana akasikiliza akasikia, akatoa sasa kitabu kingine. Ile kesi sasa unajua tulishafikisha hivi. Kuna Book of Life. Wale ambao waliamua kuhubiri covenant wakafundisha watoto wao ndio wanaingia kwa hiyo kitabu. Nasikia rule number 1. Wale ambao walisikia covenant, covenant ni nini? Hiyo ndio swali. Covenant ni nini? Na hii agano ni Kiswahili. Agano ama covenant ni nini? Hii ni covenant. Mimi nimesimama hapa, wewe umesimama hapa. Tunataka kupiga sahihi hapa. Si ndio covenant? Inamwagiwa damu, si ndio? Sasa covenant inakuwaje agreement? Turudi kwa reality, narudi kwa Bible. Hiyo tulipewa definition na dictionary, si ndio? Covenant, my covenant. Deuteronomy chapter Shishan Lexus. Deuteronomy chapter 4 verse 13. Sikia. Covenant ni nini?
Si tumesimama wawili, Mungu na mimi. Nikabatizwa, si ndio? Sasa nataka ku chapter 4 verse 13. Covenant ni nini kwa hapa? Namwagiwa damu na hiyo covenant pia inamwagiwa damu. Kitabu ya covenant pia inamwagiwa damu. Damu ya Yesu. Endelea.
Akahubiri agano lake.
Akahubiria agano lake
alilowaamuru kulitenda.
Twende.
Yaani zile amri 10.
Umesikia agano inatendwa. Sasa hiyo ni agano ndio nini? Zile
amri 10.
Amri 10 ndio agano. Haijawahi change. Sign ya hiyo agano ni nini? Sabbath, si ndio? Sabbath ndio sign. Twende Exodus. Na dada wana anasema hiyo Exodus 31 kutoka 12 hadi mwisho 17 ushike kwa kichwa. Ujue hiyo ndio test ya hao malaika wakikuja. Malaika waliofukuzwa mbinguni wanakuja kujaribu hiyo kesi sasa live live, face to face. Kutana na wewe sasa wakushinde sasa. Wameruhusiwa. 31:12 Exodus.
Bwana akasema.
Bwana akasema, Amka.
Amuka. Na kuambia.
Exodus. Kutoka 31. 12. Haya, endelea tu.
Bwana akasema na Musa.
Bwana akasema na Musa Na kuambia.
Na kuambia. Kisha nena na
Kisha nena na Wanaisraeli.
Kisha nena wewe na wana wa Israeli.
Twende.
Na kuwaambia. Hakika mtazishika sabato zangu.
Hakika mtazishika sabato za nani? Zenyu. Zangu. Twende.
Na kuwa ni ishara kati ya mimi nanyi.
Akasemaje? Rudia.
Na kuwa ni ishara.
Kwa kuwa ni ishara ya nini? Kati yangu na. Sasa sabato kwa hii statement, hii kitu mlikaa hapa nao mkiongeleshana na Mungu, hii sign yake ni Sabbath. Ukienda on Sabbath day kutulia na kumwabudu Mungu, inamaanisha unakumbuka ile agano, si ndio? Endelea.
Kwa kuwa ni ishara.
Kwa kuwa ni ishara Kati ya mimi na nyinyi.
kati ya mimi na ninyi. Katika vizazi vyenu vyote.
Katika vizazi vyenyu vyote.
Ili mpate kujua ya kuwa.
Mpate kujua kuwa.
Mimi ndimi Bwana
Mimi ndiye Bwana nitakaye huko.
Niwatakasaye ninyi.
Oh, niwatakasaye. Niwatakasaye nyinyi. Twende.
Basi mtaishika hiyo sabato.
Haya, Bwana ndiye anawatakasa. Yeye ndiye anawafanya mshinde dhambi.
Kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeitia unajisi.
Aha.
Hakika yake atauawa.
Haya, twende. Unasikia hiyo? Hiyo ndio inafanya judgment. Hapa kwa most holy place, Sabbath ndio inafanya judgment. Hiyo mvua ni mingi bana. Kata.